Shachomeka.
Pole sana mzee wangu.
Pokea pole kwanza.
Masha, Masha. Ongea kidogo hapa Masha.
Eh?
Ongea kidogo hapa.
Hapa nani askari waruhusu.
Haya kule.
Edo. Dulla, pole ndugu yangu.
Asante.
Maneno ni mengi, watu huko mtandaoni, taharuki ni kubwa, Dulla kakamatwa, Dulla hivi. Tuambie, uliitwa, upokea wito na ishu kubwa ni nini?
Na mimi nimeitwa, nimeambiwa
Hiyo hapana.
Mteja wako Sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani?
jeshi la polisi lenyewe.
Kwa sababu taharuki watu wanatamani kujua ana ishu gani?
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwepo kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe. Lakini jeshi la polisi ndio amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine.
Sio Manara.
Jeshi la polisi. Sio Manara.
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya nani?
Sawa, na umesema taharuki hapo, kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi, imeishia wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe wavumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole. Sawa. Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake.
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kupost, ndio?
Jamani, yuko huru. Mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru. Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Yuko huru
kwa dhamana au ni yuko, msimuona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa. Si mnaelewa maana kuhojiwa? Ehe. Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi.
Okay, sawa. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Ngonyani ambaye ni wakili wa Dulla Makabila.
Ni wakili wa Dulla Makabila.
Okay, sawa.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio?
Sawa kabisa.
Nawashukuruni sana.
Yeye uwazi kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye kwa sababu anaweza akakosa show.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio, unanielewa? Alikuwa anapendana naye, mambo mpita.
Hiyo clip ya siku nyingi au
Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako mwanao mbembelezi, mabembelezi. Nimevunja kauli leo, harusi rudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa, kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki.
Ila wewe
Ungemshauri nini shoga yako?
Wewe ni kwani sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka nguo nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black. Inaendelea huzuni huku, hii damu hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida. Nimevunja kauli leo, harusi rudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa, kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki.
Ila wewe
Ungemshauri nini shoga yako?
Wewe ni kwani bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tunabembeleza nini? Mila mwisho hii.
Asante.
Shamrusha, shanipeleka.
Kidogo kidogo.
Meneja wa Dulla anaongea na wakili. Alisema.
Tatizo ni hilo. Yaani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi uko hivi, unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini sio?
Wimbo na uperform kama kawaida.
Okay.
Na hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Hilo nililijibu hilo. Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba lisiulizwe tena.
Sawa, sasa leo Haji amefanya interview Manara.
Amesema yeye
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa siachika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma anacho yeye, yani kwamba Zaylissa yuko naye yeye, wewe hata uongee unapoongea.
Kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara. Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unaviona, ngoja basi kwanza. Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi. Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye aje aliona.
Lakini hata juzi
Sasa mimi naomba
Haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Tusizungumze kitu ambacho hatujakiona. Kwa hiyo naomba tuishie hapo.
Kuna interview juzi alifanya Haji Manara.
Inatosha.
Interview?
Habari
Inatosha hiyo. Asanteni sana.
Sina sepo bwana Juma. Wapi? Sina sepo. Sina sepo na Juma.
Mambo poa, mzima. Kumekucha. Sio matatizo, ni sehemu ya maisha. Unajua katika maisha vitu kawaida sana kuvipitia. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Tunashukuru tunapitia haya. Ila tunashukuru tumevuka salama. Ipo huru.
Kwa taarifa ambazo tumezipata wanasema kuwa huyu ambaye amemuita basi Manara.
Alomuita sio Manara hapa na wala kesi hajashtakiwa na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuleta pamoja ili tutengeneze amani yetu. Unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo uhuru Dulla Makabila hana shida yoyote.
Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na kama hivyo. Vitu gani ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua tayari kuna